Naam, Agasti 1, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kufikia. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, na tupo na mgombea wa urais ambaye ametia nia kwa ajili ya kutaka urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Doyo Hassan Doyo, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Kwa hiyo shukrani kwa wewe ambaye tayari umeendelea kujiunga na sisi, na kama bado hujasubscribe ndio hivyo, nimeendelea kuhimiza subscribe. Kitufe ndio hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Okay.
Ya.
Kwa mara ya kwanza kwa mara nyingine tunakutana na wewe hapa, lakini tangu umetangaza nia ya kutaka urais wa nchi hii, leo mara yetu ya kwanza tunakuja hapa kwa ajili ya kutaka kuzungumza na wewe. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, lakini tayari wametangaza pia rasmi ratiba kwa ajili ya kampeni ambazo zinaanza mwezi huu wa 8 tarehe 20. Nataka kujua hasa nini kimekusukuma zaidi mpaka unautaka urais wa nchi hii?
Cha kwanza kilichonisukuma ni utashi wangu wa kutaka kuwaongoza Watanzania. Lakini pia ni haki yangu ya msingi ya kikatiba. Katiba ya nchi inasema Mtanzania ambaye uraia wake hauna mashaka ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mimi nimeona hii ni hoja ya msingi na mimi niweze kutumia fursa ambazo ziko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Kila pili, kuna mapungufu ambayo nayaona nikiwa nje ya nafasi ya maamuzi. Ya mfano, kuna swala la ajira, ni swala kubwa sana ambalo liko katika nchi yetu, na wenzetu wamelipa jina sasa, wenzetu ambao wako madarakani wanasema ni swala mtambuka. Mimi siamini kwamba swala la ajira ni swala mtambuka, ni swala ambalo linahitaji mipango madhubuti ambayo ukiiweka vizuri na ukiipeleka kwenye utekelezaji basi inaweza ikaondoka kabisa, sio kupunguza, ikaweza kuondoka kabisa. Kwa hiyo mimi nikaona haya ni sehemu ya mapungufu ambayo nayaona katika serikali iliyoko madarakani. Lakini la pili ni swala la afya. Ya, sasa hivi kujifungua ni fedha. Kwa hiyo kila mimba unayoiona mtaani ni shilingi 100,000 akishajifungua. Lakini pia akijifungua kwa operation ni shilingi 300,000. Kwa hiyo kila mimba unayoiona wewe kwa utawala wa Chama cha Mapinduzi ni fedha. Sasa hili kwangu mimi linaniuma kwa sababu tunapowaza kuongeza idadi ya watu tunawaza pia na kipato. Siku ya siku mtu anaamua asishughulike kwa ajili ya kutafuta familia, kwa sababu mimba ikipatikana ili ujifungue laki. Yaani hapo umejifungua kwa usalama. Kwa operation 300,000. Sasa nimeona haya pia ni sehemu ya mapungufu ambayo nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naenda kuyaondoa na yafuta. Lakini lingine
Yaani ukisema unayafuta, kinachofuata ni nini hapa?
bure hivyo vitu, kama tunatafuta watu waongoze nchi, waongezeke katika nchi, utawekaje malipo bwana? Nani anajiandaa na 100,000 kwa ajili ya kujifungua tu?
Kwa maana kwamba watu waende wakabebe tu mimba, kujifungua kila kitu kitakuwa.
Nikiwa rais, watu wakabebe mimba na waongeze watu, kujifungua ni bure. Haiwezekani kujifungua utoe 100,000 au operation 300,000. Hichi kwenye serikali yangu hichi kitu wasahau.